Bwana Yesu apewe sifa. Tuinamise vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa mbinguni, ni wakati njema tumerudi kwako, tunakuabudu na kushuhudia, nasema wewe ni Bwana. Sante kwa ajili tumekuona tangu wiki mzima mpaka wakati huu. Umetulinda, umetupatia afya, umetuinua, umetubariki Baba. Hakuna yawe kama wewe wa kuabudiwa. Sifa na shukrani sikurudie sasa hata milele. Tunaomba Kristo tuongoze wakati huu Baba, ututakase katika fikira na mawazo, tupate kibali machoni mwako. Tazama naenda katika njia za mafundisho, nitangulie, unipatie kima na maarifa na maarifa Baba. Utatanisi wa shetani na vita ukondoe. Nimesimamisha kila kazi ya muovu shetani ipate kushindwa. Nafungulisha wapendwa watulie na amani na upendo kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Paulo akaonya Waebrania akawaambia watafuta amani, na watafuta amani kwa bidii. Usiche kuwa mtu mwakuvurugana hata mahali unakaa, hata mahali wa kazi, kila wakati unawekwa unakuwa na lawama. Inafaa utafuta amani kila wakati. Bwana akikuona anaona wewe ni mtu wa amani na upendo. Uwe mtu wa kusamea, uwe mtu katika neno, usiche ukawa na lawama. Yesu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambayo hapana mtu atakapomuona Bwana asipokuwa nao. Kama una amani ndani yako ama kwa watu wote, usipotafuta amani na utakatifu, uweze ukamuona Bwana. Kwa sababu Bwana anataka yule anatulia katika neno na kutenda yaliyo haki na ukweli mbele ya macho yake. Kwa hivyo ukitafuta amani kwa bidii na utakatifu, lazima ukuwe mtu wa kutenda yaliyo haki na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Paulo akaambia Waebrania ya kwamba mwenye atakuwa na bidii katika amani, kutafuta amani na kuwa mtakatifu, ndiye atamuona Bwana. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa mtu mwenye kuleta fujo, mtu kila mahali unaenda unaacha baridi, kila mahali unaenda unaacha watu wakipigana, kila mahali unaenda unaacha watu wakipanga nguo watoke, wewe sio mtu wa amani. Lakini yule anaenda hata kulikuwa na vita, vita usimama, huyo ndio mwenye kutafuta amani na huyo ndio atamuona Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, zila la uchungu lisije likachimbuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwe unachisi kwa hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Akaonya akawaambia zaidi hapo ya kwamba waangalie sana mtu mmoja asije akapungukiwe na neema. Unajua neema yako si ya mwingine. Kila Mungu kila mmoja mpatie neema yake. Siku uliyozaliwa sio siku niliyozaliwa. Hata mapacha hutoka wakati wake, hawatoki safari moja. Kwa hivyo yule aliyetangulia kuona mwangaza na kuna yule aliyekuja baadaye kuona mwangaza. Kwa hivyo akaonya Waebrania ya kwamba wachunge mtu asije akapungukiwa na neema ya Mungu. Ndio Bwana asije akakasirika akaachilie yaliyo maovu juu yake, na wale watu walio kando yake ama karibu naye wache baadaye wale walio karibu naye wasije kutiwa na chisu kwa chambo hilo walio nayo, fitinya, masengenyo na mambo yasiyomfurahisha Bwana. Wewe umeokoka, umeenda umepata wawili watatu wakiongea juu ya jirani yako, na wewe umeokoka, lakini na wewe unachangia yote. Yule aliyeua na yule aliyechangia njia yao ni moja. Kwa hivyo tuchunge sana yale maovu wanadamu wasiomwabudu Bwana wanaopepa yasija kuwa kikwazo kumuona huyo Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafaa tujitenge kiroho, tumwabudu Bwana, tuombeane, ndio tuinuane katika njia zilizo safi na takatifu. Kwa hivyo Mungu wetu anataka wale wanaotafuta neema kwa bidii. Wewe ukapata neema hivi ya Bwana, lazima ukwenda kwa makoti umwambie Bwana, unyenyekee, Ukuwe mpole kama Biblia, umuite Bwana ndiye akufungulie njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Na neema hii utaipokea ukiwa na imani ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na neema ya kila mmoja ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuwe watu wa kusali, wa kuomba usiku na mchana. Tuwe watu wa kuwa watakatifu. Tukombolewe kabisa. Tuokoke pia tukombolewe. Kwa sababu safari ya Yesu Kristo inataka utakatifu, itaki kupambaza, itaki unakanyaga mahali pale na huku. Inataka mtu ameamua katika safari ya Yesu Kristo. Hiyo wale neema ni wenye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa katika imani na amani, uwe na amani kwa watu wote. Kwa hivyo ukiamua kuwa na amani kwa watu wote, Mungu atakuinua. Wataona wewe ni mjinga tu, wanakutusi, wanakufanyia madhara, wanaona tu wewe unakaa vile ulivyo, ubadiliki, upenduki. Wanaona tu huyu ni wa kawaida, yani wanaleta mazoea juu yako, lakini hawajui ya kwamba yule Mungu anaye ndani yake ni mkubwa kuliko wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni heri wale waliokoka wote, tuseme amen. Tutafuta amani kwa watu wote na tuwe watakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu, na yeye apate kutuinua, tusije tukapungukiwa na neema ya Bwana. Unajua neema ya Bwana ikitoka kwako inaenda kabisa. Labda msungu ametuma mahali pale akusaidie katika njia mingi, lakini umpika mahali hapa amekusaidia, amefikisha mahali hapa amekusaidia, lakini muda sio muda umemzoea, umeanza kumwonyesha madharau kwa sababu umefika. Neema ya Bwana ikitoka kwako inarudi kwake, kwa sababu yeye ndiye alitumika kwa daraja kucha kwako, lakini kwa vile umekuja umesahau ile daraja vile ilikuvukiza ng'ambo ile, Bwana uitoa uirudisha kwa mwenyewe. Ndio maandiko yanatuambia tuchunge sana mmoja wetu asije akapungukiwa na neema ya Bwana. Ndio yale yote yaliyotengea inakuja inarudi na anakuwa kitu bure mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio napenda kuambia wanafunzi ya kwamba mwalimu yoyote anayekufunza awe vile alivyo, mpatie heshima, ndio masomo ingie kwa akili yako. Lakini ukimpatia heshima, ifika wakati ukumbuka alikuchapa na ulikuwa na makosa, lakini wewe sio mtu wa kuwa na makosa. Ukimaliza unaanza kuongea maovu juu yake, unaanza kumrusa mawe, ukimpata akanapita kwa barabara yenu karibu na kuambia hiyo masomo uliyosoma hata ukiwa na A itakupeleka mahali, kwa sababu yale masomo aliyokupatia la nini umheshimu. Unaweza kutoka na certificate ufikiri umelaniwa na watu kwa wao, lakini ni ile kitendo ulichoma shule. Bwana Yesu apewe sifa. Kitendo uliotusi yule aliyokuongoza katika masomo. Kwa hivyo mwalimu anayekufundisha mpatie heshima. Shule unaosoma hivyo, lakini ibadilishe kwa masomo, kitoka mahali pale uache China likiwa safi. Usije ukaacha China limechafuka mahali pale, uende na baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua mwalimu sio wasimu akupige, lazima makosa kuwe nayo. Kwa hivyo Bwana inuliwe. Na Hadithi mrefu upate kuelewa. Kwa hivyo heshima sio utumwa. Hata ikiwa umetoka shule ingine umeenda shule ingine, heshimu yule aliyokuwa kufunza hapa awali. Wapatie heshima sana, ndio pokee baraka hata mahali unaenda. Unapata ya kwamba mtu anaharibu kazi mahali alikuwa, anasema ni wakubwa wamenichochea, anasema ni akumbuki ya kwamba kile anayefanya nao pigana na yule aliyomuingiza katika kazi, anafaa ampatie heshima. Lakini kwa vile amefika, ameona kile aliye nayo mwafuka, amuoni ni kitu, anamuona ni yeye. Hiyo ni kupoteza heshima. Usipoheshimu yule aliyekushika mkono akuvukiza ng'ambo ile, hata ukiwa na hiyo pesa ni kazi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo heshima idumu kwa watu wote. Heshima idumu mahali unasoma, uheshimu mahali pale. Nafikiri mwanzoni nilikwambia ukichoma shule utajiraani maishani mwako. Ukubali usipokubali, usipoombewa utarukwa na akili. Uandike chini. Kiwa ulijaribu kuchoma shule sio kitu ya rahisi. Na wale wanachoma shule ni wale watu wajinga. Watu werevu hawezi wakachoma. Ni mjinga anataka kuchoma kwa ajili ya werevu wasipate chochote ya kurevise, wafanane na ye. Lakini Mungu yeye ni nani? Yeye ukucha wakati ufaaro. Ndio maandiko ya kuambia mchunge sana. Paulo akawaambia Waebrania wachunge sana mmoja kati yao asije akapungukiwa na neema ya Bwana. Aliinuliwa kwa ajili ya neema ya Bwana, lakini amefika achaona ni neema, ameona ni yeye. Sitaki uchione mahali huko, nataka uone ya kwamba mahali huko ni Mungu amekufikisha mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mnaambia ya kwamba tenda mema, enda zako. Wenye chuki na wenye fitina utawaangalia kutoka mbali wakati utainuliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wenye wanaotafuta roho yako hawataipata kwa sababu utakuwa umefunikwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaotafuta watoto wako hawatawapata kwa sababu wamezingirwa na malaika 12. Kwa hivyo hiyo kelele ya mlango itafanya mgeni asiingie. Chura ikiwa kwa maji iwezi akafanya ng'ombe zisikunywe maji. Lazima ziku. Wewe enda safari ukiwa na imani, kwa sababu ile vita unayopigwa itafanya Mungu asikubariki. Hiyo itakuwa chakula yako ya kiroho na utainuliwa mahali ulipo. Na yule aliyetafuta maisha yako atakuwa mbali akishuhudia, akiwa ameona ya kwamba Bwana anatenda. Atatamani kuja kwako, lakini atakuwa ghorofa kuja kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati tunaotafuta huyu Mungu wetu. Tutafuta amani kwa watu wote na tuwe watu wa bidii. Na katika amani tutafuta upendo pia. Zaidi ya hapo tutakuta utakatifu wa Bwana. Tusiwe watu wa kuenda kule na kule. Tusiwe watu leo tuko kanisani, usiku tuko tunasumbua majirani. Tusiwe watu tuko kanisani, usiku tuko kwa waganga na mabibilia kwa mkono. Tuabudu Bwana ya kwamba hatutamuita tena, kwa sababu ni wakati wetu wa kumtafuta uso wa Bwana, kwa sababu shetani ako katika mbio, anatafuta wale wanaotacha ili neno la Yesu Kristo. Wakati aliyemtafuta Ayubu, Ayubu alimshinda katika neno. Wakati aliyemtafuta Yesu Kristo mwana wa Mungu, alimshinda katika neno, kwa sababu aliambiwa imeandikwa. Kwa hivyo ni vyema kutambua neno la Bwana. Ukiokoka, tambua neno la Bwana. Ndio neno safi takatifu. Ulisome upate kulielewa. Usiseme una wakati wa kusoma, lakini wacha ulitafute kulisoma. Hakuna wakati ili neno itakutafuta, ili wewe ujipatie muda na wakati wa kutafuta neno kulisoma. Ndio shetani akija katika majaribio, unamwambia imeandikwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Imeandikwa, umwamini Mungu wa na Mungu wetu ni Mungu. Katika Zaburi 115 Yatuambia yeye ndiye atakuja kuhukumu miungu. Ati kuna wale watu wako kama hiyo miungu, hawaoni mbele wala nyuma, kwa sababu wako na macho hayaoni. Hawatembei na vile hawatembei, wako na miguu ya kutembea. Na wale wote wanaotenda maovu wanafanana na hiyo miungu. Haleluya. Kwa hivyo piga sauti ujue ya kwamba Mungu wetu anastahili kuitwa Mungu, sio miungu. Yeye ndiye atakuja kuhukumu miungu. Kwa hivyo muweke kwako ndani yake apate kudumu milele. Usije ukampapasa papasa, kwa sababu yeye hapapasiki. Ukue katika imani, kwa sababu wale wote anaowatendea ni wana wenye imani. Ibrahimu inatuambia kitabu ya waraka wa Ibrania. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 16 tuambie isiwepo msalati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Haleluya. Na zaidi hapo maandiko atuambia akasema asije akawa mmoja wetu msalati hao yule aliyemcha Bwana, vile Esau aliuza urithi wake kwa ajili ya mtoto wake wa nini? Maandiko yatuambia kwamba asiwepo msalati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Haleluya. Asiwe mravi, asiwe kati yetu yule aliye msalati, vile Esau alisahau ya kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alisahau ya kwamba kuna Mungu, lakini katika urithi wako wa kwanza wa mtoto wake akafanya hayo kwa ajili ya chakula. Kuna watu wako mahali pale kwa ajili ya wakati, hawataki kuinuka, hawataki kuingia ndani wala kutoka. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati, hawataki kulisikiliza ili neno waligeuko, kwa sababu mioyo yao imekuwa misito. Nani ataweza kutambua watu kama hao? Lazima uende chini ya makoti, usame katika maombi, umuite huyo Yesu Kristo na yeye ataitika. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahia huyu Mungu wetu, kimuita kupitia Yesu Kristo, yeye huitika kwa haraka, hana tatizo. Isipokuwa sisi wanadamu hatujue vile tunaenda mbele ya macho ya Bwana. Tunaenda hata wakati tumetoka kwa waganga, tunaenda hata wakati tunatoka usiku kusumbua majirani, tunasema Mungu wetu tukubariki. Ni baraka gani unaitiza ikiwa achilii nyota za wengine zifanye kazi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kuna wale wamesika nyota za wengine ndio kusumbua familia mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yaniambia alaaniwe. Haleluya. Amusemi amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua huyu Mungu wetu ukucha wakati ufara. Achelewi vile kuharakiza. Ndio kwa sababu alitanguliza mtoto wake wa pekee, ndio Yesu Kristo. Atambue mioyo yetu vile tulivyo. Enda kwake, hakuna jambo isiyowezekana mbele ya macho ya Bwana. Mungu ni Mungu. Yeye sio mwanadamu. Yeye habadiliki. Yeye hafananishwi. Iwe ni harusi yako, ni familia yako, ni ndoa yako, ni watoto wako, huwezi ukamfananisha kamwe. Yeye ni mwamulizi wa kila jambo. Kwa hivyo sifa na shukrani zimrudie. Mwabudu ya kwamba utamwabudu tena. Simama katika neno ya kwamba utasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kilio kikwazo ndani yake kiondoe, ndio pokee baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usije ukashughulika na ulimwengu. Baraka ziko zinaongojea nani? Mimi na wewe. Kwa hivyo ya mazuri ni ya kwamba tutubu, tumrudie Bwana. Tumwambie Bwana tunakuhitaji. Hii safari imekuwa nzito kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimekumbuka wakati niliogonjeka mwaka wa 98. Nilimulilia Bwana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Bwana, ikiwa ni kosa, naomba nitumie. Katika maandiko nikisoma naona ya kwamba kuna nabii. Nataka unitumie nabii wako anielezee makosa yangu, ndio niende mbele ya Bwana, ama nifunze njia za kuomba.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua machungu na masito na majaribio yacha kwako kwa ajili ya kutia nguvu na imani. Na wale wote wanaoshinda ni wale katika imani. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa mwenye imani, ndio kwa sababu alishinda kifo na mauti. Kwa hivyo mizigo mizito aliyotubebea. Kwa hivyo we dada, we ndugu, ukiasi ni ukienda kinyume ni kumrudisha katika ile msalaba. Yale mazito, angalia yale aliyepitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usije ukawa mmoja wao wa kuuza urithi wako. Wakisema sasa nitakaa hivi ndio nipokee hivi. Kuwa na msimamo katika hii safari ya wokovu. Mwambie Bwana, natafuta uso wako usiku na mchana, lakini bado sijafikia vazi lako niliguse. Yule mwanamke wakati aliyegusa vazi yake, Yesu Kristo alipungukiwa na nini? Na nguvu. Akasema, ni nani amenigusa? Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wakati wa vita, wakati majaribio unagusa nani? Kwa sababu yote yatendeka kwa ajili ya imani. Katika hii safari wacha tuitembee katika imani. Na katika imani tutende yaliyo mazuri, ndio tuitwe wenye haki katika hema la Bwana. Ibrahimu na Sara waliitwa wenye haki katika hema la Bwana kwa sababu walisimama katika imani. Maandiko yaniambia walikuwa na sali usiku na mchana, lakini wewe badala ya kusali ni vita katika nyumba, ni noisemakers. Wewe kaa katika imani, kwa sababu mahali kuna upendo na amani, maombi itembea, baraka zinakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusifunze, tutende yaliyo na tutende na tutafute amani kwa bidii katika nyumba zetu, tukuwe na amani, tusemesane katika upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu haya ya ulimwengu tutaiacha, lakini neno litasimama sasa hata milele. Kwa hivyo tulitafute hili neno ipate kujenga wokovu ile tuliyopokea wa Yesu Kristo, kwa sababu hii wokovu bila neno ni ubatili. Kwa hivyo tukikaa katika neno utakuwa na roho ya kusamea. Ukikaa katika neno utapiga jirani wake vita baridi baridi, utasumbua watoto kila siku ni wagonjwa. Tukae katika neno. Ukiwa na neno ndani yako utatenda maovu, utatenda yaliyo haki, ndio pate kufikia huyu Yesu Kristo. Tukiona yule mwanamke alitubu sana kwa sababu alikuwa na uchungu ndani ya mwili wake, kwa sababu maandiko yaniambia alikuwa amefunja damu kwa muda mrefu. Lakini wakati aliyomsikia huyu Yesu Kristo anapita, akamsongea, akafanya nini? Akagusa vazi lake. Sijui wewe unagusa nani? Wakati masito, wakati majaribio, wakati vita inayo, ama unaanza kupambana kwa kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka ya kwamba yote tutaiacha, lakini neno litasimama. Katika sheria ya Bwana inasema tukae na upendo kwa watu wote. Kwa hivyo maandiko yatuambia katika kitabu ya Ibrania tukuwe na tutafuta amani. Kwa hivyo tutafuta amani. Ikiwa umekosea mwingine, mwambie nimekosa, naomba msamaha. Kuomba msamaha sio ujinga. Watu wengine wanabeba kama ujinga. Hiyo sio ujinga, kwa sababu hiyo ni jambo liliandikwa katika andiko takatifu. Kwa hiyo ukimwendea Bwana ukiwa na chuki na fitina ndani yako na uzute usito katika moyo wako, maombi haiwezi ikatembea, itakuwa inafika angani, hata malaika wanaibeba, wanapita, kwa sababu hawana ripoti wanapelekea Mungu wao. Kwa hivyo tutafute amani na upendo, tupate kutafuta utakatifu. Utakatifu ujitakase usiku na mchana. Usio mtu wa kushika kitu kilio na chizi. Tuwe watu wasafi wakamiliwe mbele ya Bwana. Yale unayenena katika moyoni mwako yawe masafi na mepesi, yasiwe mazito kwa wanadamu yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Pigie Kristo makofi. Tunaona ya kwamba huyu Esau, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya jambo lililonenwa katika maandiko, walisema alitenda hayo kwa ajili ya tamaa. Watu wengi tuko na tamaa. Tunaona ya kwamba ulimwengu inakuwa na mambo mengi sana. Wengi wanakuwa na tamaa, wanasema nitaua ndugu yangu ndio nichukue hii shamba, nitaua wao watoto wake kwa sababu wamepita kuliko wangu, nitafanya hivi, nitawafanya hivi, nitaweka katika kiuchawi ndio wasiendelee mbele. Lakini ole wao, jua ya kwamba masomo ni ya ulimwengu, lakini utapotea katika urithi wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo kama wewe uko mmoja wao unaozuia baraka ya mwingine, kama wewe uko mmoja wao unaopiga watoto wa jirani ama ndugu yako vita baridi baridi, enda wachane, kwa sababu hapo ulimwengu tumewekwa tutende kazi iliyo ya haki na ukweli, ndio tuhesabiwe kuwa wenye haki katika hema la Bwana, ndio tuandaliwe kuiona ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa mtu mkamilifu, mnyenyekevu, mwenyewe naomba baraka na mema kwa watu wake, maandiko yatuambia ile baraka utapokea itakuwa maradufu, na Yesu mwenyewe atakutendea makubwa mpaka watu washangae. Kwa hivyo neema ya kila mmoja ni tofauti. Usione ndugu yako amenunua baiskeli usema hata ni mimi ningenunua baiskeli. Wewe kile umeanzia, ungojea wakati wako, kwa sababu kila mmoja kuna wakati wa neema ya kila mmoja ni tofauti. Kwa hivyo tumngojee Bwana, tusije tukawa kama Esau. Maandiko yaniambia, maana mnajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Haleluya. Maandiko yatuambia ya kwamba yale yalipatikana kwa Esau, alikuwa na moyo mzito ama mgumu, lakini wakati alipoitaka kile kitu alitaka ilikuwa ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ilikuwa ngumu, ache. Wakati wa kubarikiwa ilikuwa imepita, wakati wa kumhitaji Bwana ilikuwa imepita, lakini alimulilia Bwana, lakini wakati ilikuwa imeisha. Ndio napenda kuambia wapendwa, saa ile ulio na nguvu, ulio na afya, mwabudu Bwana. Ichalisi wewe ni maskini, ichalisi wewe ni mtu aina gani, lakini muite Bwana ya kwamba utamuita tena. Tembea katika njia za nuru, ujitenge na nguvu za giza, ndio Bwana akukaribie, ndiye akubariki. Unaona Esau wakati alipotaka kuirithi ile baraka hakuweza, kwa sababu hakukucha wakati ufaao. Aliacha wakati ikaenda, akajiburudika na chakula, lakini akamuasi Bwana. Kuna wale wanaokaa Wakristo wanasema wameokoka, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Wanakaa katika giza wakimtumikia Bwana. Ole wao, kuna wakati itakuja hivi utamhitaji, utapata wakati imeisha. Kwa hivyo nawaambia, ile dakika ulio nayo wacha kuiharibu mpendwa, kwa sababu Mungu anakuhitaji umtumikie ukiwa mkamilifu na msafi. Usiseme wacha nikae, itafika ni wakati gani? Kwa sababu kurudi kwake hata malaika hawajui. Kwa hivyo wakati wewe utaposimia utajua ni siku gani. Kwa ile saa ulio nayo muite Bwana, mwambie Bwana, najua niliasi, nilikosea fulani, nilisaliti mwingine, nilifanya mambo yasiyofaa. Hii ndio wakati nakuita. Nilifurahia dada mmoja alipiga simu, nikasikia akisema ya kwamba nashukuru kwa ajili maombi niliyopokea kutoka nabii. Niliokoka, nilikuwa nimesumbua watu wengi sana, lakini ile msito ulipotolewa kwangu, namshukuru Bwana. Na ni wakati itafika nikuje kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna jambo, wacha kusema ya kwamba nimeshindwa. Hakuna ukishindwa. Wewe ndio unataka usumbue watu. Wewe ndio unakaa ufanyie shetani kazi. Na kwa shetani hakuna faida, kwa sababu usiku anakuonyesha uko na magorofa mingi, uko na magari, lakini hauna. Unakimbizana na mtoto huyo wa ndugu yako asisome. Unakimbizana na huyo ndugu yake asifaulu. Uonekana, hata ukionekana, hii mambo ni ya ulimwengu. Ni ya dunia, itakupeleka mahali. Kwa kimbizana na kutafuta uso wa Bwana. Kimbizana na kuambia Bwana, nataka niukaribie. Kwa sababu yale yote yaliyo ulimwengu itaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye Mungu wetu anajua kile unahitaji. Ukimtumikia katika roho yake na kweli, atakubariki yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuache kusumbua wale wapendwa wenzetu, wako kanisani, wako kule nchini, wako kazini, wako majirani. Tuachie Bwana atawale, afanye kazi yake. Usichokalipe damu ya mwingine. Uko mahali pale kwa mlango, hutaki kutoka wala kuingia. Kwa hivyo hata ukimpiga vita kwa watoto, kwa nyumba yake, kazini, chwe kitu kimoja hivi.
Hiyo haiwezi ikasimamisha baraka Bwana aliyemwekea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba Mungu wetu anakuhitaji. Katika kitabu ya Mathayo yaniambia yeye aliyetupenda sana Yesu Kristo ndiye ametupatia wakati wa kutubu na kumrudia. Wewe ulio unasumbua wengine usiku, usione hujazikwa. Mungu penda anataka pia mwabudu akuokoe. Kwa hivyo ile dakika ulio naye, ikiwa wewe ni mwenye dhambi, anataka umkaribie ndiye akuokoe. Amekupatia muda kwa sababu anakupenda sana. Kama sio upendo wa Mungu wetu, sote tungeangamia. Lakini upendo ndio maandiko yanatuambia ya kwamba alituma mtoto wake wa pekee, ndiye akacha akajitolea. Kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Alijitolea yeye mwenyewe ndio sisi tupate uzima. Kwa hivyo uache kumrudisha tena. Sitaki uchione, nataka umuone Yesu Kristo aliyotenda makubwa katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Aliamua akajua ya kwamba ni wakati wake. Na wakati alipojua ni wake, alijua ya kwamba msaliti na nini, lakini hakumchukua, alimuonyesha upendo. Wacha tutimize yeye Yesu Kristo aliyetimiza. Ndio tuitwe wabarikiwa. Tunaona ya kwamba Esau alitafuta baraka ama urithi yule wa baraka kwa machozi, lakini ikapatikana ya kwamba hakuweza kubarikiwa kwa sababu wakati wao umeisha. Wewe umepewa muda sana wa kutubu. Mahali uliyenena mbaya juu ya mtu mwingine uende utubu, lakini unasema ni kawaida, yale iliisha. Na wewe ukutubu, ujue ya kwamba iliisha. Wewe usaomba msamaha, unaona ni kawaida. Eh? Wewe umefanya maovu mbele ya Bwana, hukuenda mbele ya Bwana umuitishe msamaha. Itafika siku wakati itaisha, utamulilia nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati sisi wanadamu tuliomtafuta Bwana, umeamua kumfuata Yesu Kristo, inafaa ujitakaze, utafute utakatifu. Utakatifu ukimwendea Bwana hataki changanya. Anataka mtu ameamua ya kwamba hataamua tena. Haleluya. Maana amukufikia mlima uweze kuuswa. Amukufikia mlima uweze kuusa, uliwaka moto, wala wingu jeusi na giza ya futani, na mlio na baragumu na sauti, maneno ambayo wale waliosikia waliishi wasiambiwe neno lolote lingine. Maana hawakumweza kustahimili lile neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima utapigwa kwa mawe. Na hao walionekana jinsi walivyokuwa na kutisha. Hata Musa akasema, nimeshikwa na uovu na kutetemeka. Bali nyinyi mmeufikia mlima wa Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na machezo wa mahali elfu nyingi. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kwamba Paulo akaendelea kufafanua kile kiliyotendeka wakati huu. Akawaelezea wakati wa Musa yale yaliyotendeka, lakini tunaona ya kwamba Musa hakuona ile mji mtakatifu. Ni kwa nini Musa hakuona? Kwa ajili ya wana wa Israeli. Waliasi wakamkasirisha mpaka akawa na utumwa wa kutenda yaliyo maovu. Kwa hivyo katika hii safari inataka ukae ya kwamba utakaa tena, ujue ya kwamba kuna vikwazo katika hii safari, ujue ya kwamba kuna wauaji, ujue ya kwamba kuna watu wazuri, ujue ya kwamba kuna watu wamewekwa kwa ajili ya wakati. Kwa hivyo sio wale wote walio humo kanisani walio wana wa Mungu. Sio wote walio kanisani wameokoka. Sio wote walio kanisani wanatafuta uso wa Bwana. Kuna wale wako kwa ajili ya wakati. Kuna wale wamekuja kwa ajili wanajua Sunday na pumzika, Monday niende church. Kwa hivyo jua ya kwamba kuna watu tofauti. Kwa hivyo ukiona watu namna nyingi usihangaike, kwa sababu Mungu ukucha wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo sio wale wote walio mahali hapa wanatafuta uso wa Bwana.
Useme naona yule anaomba sana na kuimba sana. La, chunga imani yako isije kaenda na mwingine. Wewe chunga imani yako, jua ya kwamba unatafuta Mungu aliye hai anayekuja kuhukumu miungu. Unaona ya kwamba Musa alikuwa nabii, lakini hakuona mji ule mtakatifu kwa ajili ya hasira. Na nani ni akina nani wale waliofanya kazi? Ni wana wa Israeli. Walikuwa katika nchi ya mateso, nchi ya utumwa, wakatolewa mahali pale, lakini hawakuona kitu. Unaweza kuwa na wewe pia umekuwa daraja kwa mwingine, lakini mtu atatambua wewe ni daraja kwako. Iye sikuchalisi, twende safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo iye sikustue kuhangaika, waanze kupiga, kuna mambo ingine taukwaza uvivie kwa njia. Ndio naona wale maelfu walikuwa safari, tunaona ya kwamba Joshua na Kalebu ndio walifika. Wale maelfu walienda yani, ni vikwazo walipatikana kwa njia. Sitaki yoyote akuwe kikwazo mbele yako ukienda ukiamua safari. Hamua safari ya kwamba utaamua tena. Kwambia Bwana, mimi nataka unisike mkono mpaka mwisho wa doari. Mazito ya kicha nipatie uvumilivu na imani. Uvumilie katika hii safari, uwe mtu wa kuomba, waambie Bwana nitie nguvu, nimepungukiwa katika maombi. Unaona huyo Musa yale aliyetenda alistuka, kwa sababu katika ile mji wa Sayoni hakuiona. Ni wengine waliona, lakini yeye hakuiona. Unajua ya kwamba alikuwa mcha Mungu sana, alikuwa anaona mbele na nyuma, lakini kufika kuruka. Chunga sana rafiki yako asije kuwa kikwazo ya kufika mahali unaenda. Kiona ako kikwazo, muondokee apite, na wewe endelee katika safari. Kwa hivyo kuteleza sio kuanguka. Mungu anakuhitaji utubu na mrudie, kwa sababu ya ulimwengu yatapita, neno litasimama. Kwa hivyo ukikaa we Mkristo ukisikiliza maneno ya wanadamu itakuvunja moyo katika safari. Na kuambia na kuimisha ya kwamba wewe simama katika neno, sio maneno, kwa sababu maneno yatakuvunja moyo. Utaambiwa yule amekaa kwa kanisa katika muda mwingi hatuoni mabadiliko. Neema yako sio yake. Neema yako sio yake. We muite Bwana ya kwamba tunaona yule alianza biashara hakufaulu, na wewe biashara gani unataka ufanye? Neema yako sio yake. We simama, mwambie utakase na unenee hiyo biashara, na Mungu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nenea hiyo kazi umepata, umwambie Bwana, hii kazi nimekuja, ni kazi nzito, ni kazi nainua mawe, lakini nainenea uibadilishe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusiwe watu wa kunungunika, watu wa kunena yaliyo maovu. Usichokuwe mtu wa kunungunika saa yote, kwa sababu kunungunika kwako kutakuwa kwa laana, sio wa baraka. Usipende kunungunika, shukuru Bwana wa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mwambie Bwana nakupenda mpaka saa hii. Najua ya kwamba wakati wangu ukifika utatenda. We kuwa na imani isiyopunguka. Mwambie Bwana nisike mkono. Kumbuka familia yangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka kazi niliyo nayo, niinue. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usihangaike usiku mzima ukose usingizi. Ya nini unayokosa? Na Mungu wetu ako hai. Mungu wetu ako katika kiti yake enzi. Anatuma malaika, anaona shida gani ulio nayo. Kwa hivyo sasa ile umeona ndio wakati unaenda kupungukiwa ya mwisho, ndio Mungu anaonekana. Ambia Mungu, mimi nakuongojea, lakini nitie nguvu na uvumilivu. Kwa sababu wakati huo najua utakuja wakati wangu. Na kutarajia kwa imani na upendo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. No, mkutano mkubwa wa kanisa la wasaliwa wa kwanza mkutano mkubwa wa wasaliwa wa kwanza walioandikiwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho ya watu wenye haki waliokamilika. Mkutano wa watu wa Mungu walioandikwa bila mbinguni. Maandiko yaniambia ya kwamba waliandikiwa kule mbinguni na mwamuzi wote wa watu. Mwamuzi wote ni Yesu Kristo aliyetukufia msalabani, aliandalia walio mema na kutii sauti yake kuwainua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia wenye haki walikamilika, wenye haki. Wenye haki walikamilika, watu wasiompapasa Yesu Kristo.
Watu wasio na laini mbili, watu wanaosimama kama ni neno ni neno, hawana changanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ondoa hii hirizi kwa mfuko naye, umpokee Yesu Kristo. Ondoa hiyo unaokuja ya kwamba ukuja kutataniza wa nini watumishi, uweze ukawatataniza kwa sababu roho ya Bwana ni roho kali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua watumishi hawana mbinguni wanakupeleka, lakini Mungu mwamulizi, tunaambiwa ya kwamba wenye haki ndio walimilikie katika mbinguni. Kwa hivyo sasa ukicha ukiwa mwenye haki utamilikiwa, lakini ukuja na giza yao, giza yao uchunge sana isikurudie, ikuchome ni kuangamize. Haleluya, tupigie Kristo makofi. Na Yesu mchumba wa agano jipya, na damu ya kunyunyuziwa inayonena mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akawaambia ya kwamba Yesu Kristo ndio mchunga wa agano ya jipya, ndio mchumbe, ndio mwenye kuleta habari kwa watume, ndio mwenye kuleta habari kwa watu wake, ndio mwenye kuleta habari kwa wagonjwa na kila mtu anayemhitaji katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hiyo hai maandiko yatuambia damu yake yatakasa kabisa na inaonekana kuwa mema ile kuliko ya nini? Kuliko ile ya Habili. Habili alifanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya nini? Aliua. Aliua nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuangalie sana tusije tukalemewa na fikira, tusije tukapungukiwa na imani. Usije utakula nini, utavaa nini. Wewe simama katika neno. Muite Bwana, umwambie Bwana, mimi najua kwako ni kikao, mali yote ni yako. Utukufu wako ukurudie, kwa sababu najua kwamba wewe ni neno uliumba mbingu na nchi. Nifundishe njia zako na sheria zako, niongoze vile naweza kukaa katika neno. Mimi ni mdhaifu na mwenye dhambi, mimi sioni mbele, nataka unifungue macho yako nipate kuona. Kwambie Bwana akutembelee, hakuinue, hakutakaze, hakufungue. Umwambie Bwana, katika ndoa yangu nataka utamaraki, kuna kisirani, kuna kelele, hakuna amani. Nataka uleta amani, kwa sababu umesema tutafuta amani kwa bidii, lakini bila wewe hakutakuwa na amani. Naomba amani ndani ya ndio nipate kudumisha amani. Bwana akupatie amani utokapo ingiapo, na kila mahali unaenda akuangalie, akufundishe njia zako, usiokumbuka yaliyopita, kwa sababu panga yaliyo nakuja. Ndio Bwana akuinue na akufundishe sheria zake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo huyu Mungu wetu ndio agano ambalo liwezi kutingizika kupitia mwanaye Yesu Kristo. Angalieni, angalieni, msikatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoleka wala waliokataa yeye walionya juu ya nchi, zaidi sana atuokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutokana mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa imeahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali mbingu pia. Haleluya! Hatatetemesha nchi tu, atatetemesha hata bi. Kwa hivyo maonyo yalikuwa ya Paulo kuja kwa wana wa Waebrania, la waangalie sana wasija wakageuka tumikia Bwana, karudi katika miungu wengine kuiabudu. Wakati Musa alitoa wana wa Israeli kule Misri, maandiko yaniambia walifika jangwani, wakafanya nini? Wakaanza kuabudu mingi mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakumwongojea Bwana awakamilishie safari. Ndio tunaona ya kwamba Musa alifanya nini? Alikasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo usije ukafanya ndugu yako akaasi, kwa sababu yule kuasi na yule kutenda yule asi, njia yao ni moja. Kwa hivyo tumkumbuke huyu Yesu Kristo, tusimame katika neno, tuwe na imani, tutafuta amani kwa watu wote, Tukae katika ukamilifu na utakatifu wa Yesu, kwa sababu yeye ndio Mungu wa neno. Kwa hivyo tukijua ya kwamba wewe ndio Mungu na neno, utaleta majaribio kwa ndugu yako, utaleta vita kwa jirani yako, utafanya mambo yasiyompendeza Bwana. Kwa hivyo yaliyo mema ya kwamba tutubu, tumrudie Bwana. Mbarikiwe sana.
Exodus chapter 20, verse 8, it says, "Remember the Sabbath day and keep it holy." Thank you.
My name is Daniel Ogero and I have a memory verse. Memory verse comes from the book of John 3:16. It says, "For God so loved the world that he gave his only believing Son, that whoever believes in him shall not perish but have an eternal life." Thank you.
My name is Ian and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 112 verse 10. It says, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom."
My name is Abednego Kenyanya. I have the song. Ebenezer, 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 what a wonder you are. I love you so, so, so. Ebenezer, Ebenezer, what a wonder you are. Loving Jesus, loving Jesus, loving Jesus, what a wonder you are. Love you so, so, so. With Jesus, loving Jesus, what a wonder you are.
My name is Clinton Ansare. I have a song. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimekinguta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Thank you and welcome.
Naitwa Minzara na niko na wimbo. Chapter 6 says, "Children, obey your parents in the Lord always. And again I say rejoice, rejoice in the Lord always. And again I say rejoice, rejoice, rejoice. And again I say rejoice, rejoice in the Lord always. And again I say rejoice, rejoice, rejoice. And again I say rejoice." Asanteni sana.
Ule baba taishi lai ule uduni Yesu ni ule baba taishi lai ule uduni Yesu ni ule baba taishi ule uduni Yesu Yesu ni ule taishi ule uduni.
My name is Betty Mna and I have a song. Nimesonga mbele, songa mbele wala usiogope, ukiitetea imani, yo imani, Bwana Yesu ameshaahidi atakuwa nanyi daima. Songa mbele, songa mbele wala usiogope, ukiitetea imani, yo imani, Bwana Yesu ameshaahidi atakuwa
Eleza kwamba Mungu anapima watu wake, tabia, mnendo yao ya kila siku, hukumu inaendelea. Kweli anakusanya ngano ghalani, anayatupa mbali mangapi? Mwisho wangu na wako ukoje mwenzangu? Hukumu inaendelea.
My name is Leah Mondieki and I have a song. Read your Bible, pray every day, pray every day if you want to grow. Read your Bible, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Thank you.
My name is Hope Evans from Nabii Powerful Christian Church and I have a song. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyota. Jihadharieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenyu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyota. Jihadharieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenyu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Vumilieni hadi mwisho, tuliyatuliza kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Vumilieni hadi mwisho, tuliyatuliza kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyota. Jihadharieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenyu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Vumilieni hadi mwisho, tuliyatuliza kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama nyota. Jihadharieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenyu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Thank you and welcome.
My name is Merclea Kemunto and I have a memory verse. John chapter 3 verse 16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life." Thank you.
Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko Na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ijapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ijapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ijapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa sio kwetu, tu wasafiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbinguni, maisha ya milele ungali nafasi. Hapa sio kwetu, tu wasafiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbinguni, maisha ya milele kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ijapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ijapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni.